Na taarifa hizo tatu kuhusu hali ya maisha ilikuwa ni kupa taswira jinsi mambo yalivyo hapa nchini Kenya na pia kupa moyo wa kupambana ili kufaulu katika mtihani huo wa hali ngumu ya maisha. Lakini Wizara ya Ulinzi kupitia kwa idara ya jeshi nchini KDF imefutilia mbali mpango wa serikali wa kuwalipia wanajeshi chakula cha mchana.
Na sasa wanajeshi hao wakitarajiwa kujilipia maankuli yao ya mchana pindi tu mapendekezo haya mapya yatakapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu.
Na Emmanuel Tona taarifa hiyo.
Maelekezo hayo mapya ambayo yataanza kutekelezwa katika mwaka mpya wa kifedha wa mwaka 2025 mwaka 2026 yameripotiwa kuleta malalamishi na minong'ono miongoni mwa kikosi cha wanajeshi. Mapendekezo ya kuondoa mlo wa mchana kwa wanajeshi wa KDF yakitarajiwa kung'oa nanga. Katika waraka uliotiwa saini na Meja Jenerali Mohamed Nur Hassan, KDF inasema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu ya mapungufu na kutofaulu kwa mpango huo wa sasa ambao umekuwa ukiwafadhili wanajeshi. Safari ya kuondoa mpango huo wa mlo ulianza mnamo tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka jana. Mkutano wa kwanza wa kamati maalum ya viongozi wa vikosi vya wanajeshi wa nchi kavu, wanajeshi wanahewa na wanajeshi wana maji, kabla ya mkutano mwingine tarehe 17 Disemba mwaka uliopita ulioweka mikakati kabambe ya kuondoa lishe hiyo. Kulingana na barua hiyo, mifumo ya malipo inafaa kuwa tayari kabla ya tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, kabla ya mageuzi hayo kuanza kutekelezwa tarehe 1 Julai. Maelekezo haya mapya sasa yameripotiwa kutifua kivumbi kambini, baadhi ya maafisa wa daraja ya chini haswa wakilalamikia mpango huo wanaosema utawakandamiza na kuwanyanyasa. Baadhi ya wanajeshi pia wanaibua maswali kuhusu sababu haswa ya mabadiliko hayo, ikiwa ni tamaduni kwenye mataifa mengi kwa wanajeshi kulipiwa vyakula vyao. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Ulinzi inasema kwamba serikali inapanga kuokoa baadhi ya fedha inayotumia kwa gharama hiyo na kuitumia kuboresha utendakazi wa jeshi. Hata hivyo, maafisa ambao wako nje ya nchi kwenye operesheni ya ulinzi na kuweka amani hawataathiriwa na mpango huo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.